Kwa comedian mwenzako na alikuwa ni nani?
Sijawahi kuishi kwa comedian, ila comedians tushawahi kuishi ghetto moja. Tushawahi kuishi ghetto moja Mlalakuwa Mwenge pale. Nilikuwa ni mimi nakaa mimi, Deogratias, Joel Master, Venance. Tulikuwa tunakaa kama watu 10 na Optalema kama unamjua. Tulikuwa tunakaa pale kama watu 16 hivi.
16 kwenye ghetto moja.
Ilikuwa 2 bedrooms. Kwa hiyo unakuta labda 6 watalala sebleni, kwa kuna carpet wanalaza migongo hivi. Sebleni inategemea sasa mtu ambaye atakayewahi kulala. Ukiwahi kusikia usingizi na maana utapata nafasi ya kitanda. Lakini tu umeenda kulewa umerudi saa 8 bro, unalala jikoni. Unalala umekaa. Au unatulia.
Unasubiri mwenzako amke ndio wewe ulale.
Yaani ukijichanganya unajua ubaya ile kwa siboi ukiwa ukilala, ukichelewa kukuta wenzako wameshalala hamna nafasi ya kulala, unakaa kwenye kochi unasikiliza, ukibanwa na mkojo, ile si umeenda kukojoa eti hamna watu washalala.
Wewe uinuki, unavumilia tu
Uinuki unakojoa asubuhi. Sasa geto ambalo umefua nguo, yani siko una vituko. Ile ukifua nguo tu ile imekaribia kukauka ile kama hujaiona vizuri. Unaweza kukutana na unakutana naye mwenge.
Unamshangaa anatoka anazurura tayari.
Unasema da. Sema sana wewe una mtime.
Siku hizi nilikuwa nitokee.
Unaweza ukafika mahali ukakuta hadi mswaki wako una maji bro. Ukasema da. Sema unaukunguta hivi unawekea chumvi, unaukunguta unawekea chumvi, unawasha gesi, unauchoma choma kwa juu hivi vile kitabibu. Unaendelea.
Ilikuchukua kama muda gani kuishi maisha hayo?
Kama miezi 10 hivi, almost mwaka ya.
Umekaribia mwaka unazunguka.
Spotlight.